Wakati aliposema kwamba haiwezekani kwamba sisi wa Kenya tuko sawa, lakini kuna wengine wakiwa wagonjwa wanaenda hospitali za kifahari na wengine wanabaki nyumbani wanakufa kwa sababu hawana mbele wala nyuma. Haiwezekani. Hivyo hivyo rais wetu akasema kwamba haiwezekani kwamba unaishi nyumba ya vyumba 6 na kuna mwingine anaishi kijumba cha udongo. Haiwezekani. Na ndio maana rais wetu akasema yule mwenye shati mbili tafadhali toa moja ili umsaidie yule ambaye hana shati. Yule ambaye anapokea mshahara katika jamhuri yetu ya Kenya anakatwa kodi ili msaidie yule wa kule chini ili naye asaidike. Leo hii mimi kama spika wa bunge na wafanyikazi wengi ndani ya serikali, sisi tuna bima ya afya. Leo hii nikiwa mgonjwa sitagharimika hata shilingi kwenda hospitali. Lakini wewe ambao umekaa hapa ukiwa mgonjwa lazima uite MC wako, mbunge wako, viongozi wako wa kisiasa waje wachange ili uende upate matibabu. Si haki. Hiyo si haki. Na ndio maana rais akasema kwamba ikiwa sisi viongozi tunaweza kuwa na bima, kwa nini mwananchi wa kawaida asiwe na bima? Ndio akasema kwamba yule ambaye anapokea mshahara atatozwa kodi na lile kodi litatumika kumpatia bima yule ambaye hana mshahara. Rais amefanya makosa. Amefanya makosa. Yale maandiko ya Luka 3:10 kwamba mwenye shati mbili apeane moja. Rais akarudi hapo akasema wale ambao wanaishi katika nyumba za kifahari, wale wenye mishahara mikubwa, tutawatoza ili yule Masai ambaye anaishi katika nyumba ya udongo tumjengee nyumba na yeye aishi kama binadamu. Rais ana makosa? Ana makosa. Maandiko anayatimiza. Lakini leo hii wakao za Kimana, rais wetu anakashifiwa na si mtu mwingine. Wengine ambao wanamkashifu katika madhabahu haya haya ya kanisa, kwamba anachofanya rais ni makosa. Rais kusema toa shati moja kwa sababu na tatu umpatie mwingine, anakashifiwa kati ya haya madhabahu yetu.